Top 10 Countdown ya The Third TV leo imedondoka na listi ya watoto watano maarufu kibongobongo ambao wanapiga mkwanja mrefu kutokana na mishemishe zao ambazo wanazifanya hapa mjini. Tuwekane sawa kidogo hapa leo, hatuwazungumzii watoto wa mastaa, yani watoto hawa umaarufu wao haujatokana na wazazi wao, ila ni umaarufu wa kwao wenyewe kutokana na michongo yao town hapa, au sio? Yao, so nataka kujua listi hii imebebwa na watoto gani hao? Basi tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakusanua. I go by the name Charles Skills, Mr. Top 10, na hii ndo Top 10 Countdown yenyewe ya The Third TV. Please subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote ya burudani daily. Yao, moja kwa moja tudondoke na listi yetu, na kama kawaida tunaanza leo tuanze na namba 1 bwana, tusipunguze utamu au vipi? Yao bana, namba 1 imekamatwa na Maizumo. Yao, hapana ubishi kwamba kwa sasa kibongobongo ukiwataja watoto watano ambao wana umaarufu mkubwa, Maizumo huwezi ukakosa kumtaja ise. Tena tukiwazungumzia wale watoto ambao umaarufu wao haujatokana na wazazi, Maizumo yumo. Maizumo amejijengea umaarufu mkubwa sana kutokana na kufanya vizuri katika comedy. Tunafahamu Maizumo amekuwa akiigiza kwa muda mrefu sana na baba yake na mama yake, and maybe kitu ambacho wengi labda tulikuwa tukifahamu ni kwamba wale anaoigiza nao Maizumo ni mama na baba mzazi kabisa, yani familia ile bwana ni familia yenye kipaji moja kwa moja. Yeah, so Uncle Zumo mwenyewe ndiye baba yake mzazi wa Maizumo, na yule mama ambaye anaigiza naye basi yule ndo mama yake mzazi kabisa ambaye anaitwa Habiba Zumo. Yo, Uncle Zumo yeye alianza uigizaji kitambo sana tangu enzi hizo yupo shule. Na Maizumo bana alivyozaliwa tu Uncle Zumo akagundua hapa kuna kitu hapa, so akamrithisha pia mtoto wake. And right now Maizumo anafanya poa sana na kuingiza mkwanja pia kupitia mishe hizo. Bwana, so huyo ni Maizumo katika nafasi ya kwanza. Yes, na nafasi ya pili imedondoka kwake Dogo Sele. Ya, Dogo Sele pia bana tunamfahamu naye kutokana na kufanya poa pia katika industry ya comedy kibongobongo. Dogo Sele amekuwa na wafuatiliaji wengi sana, watu wengi sana wanapenda zaidi comedy zake. And by the way, sometimes watu wanaofanya nao kazi Dogo Sele anaweza kuwa anawabeba kutokana na umri wake. Watu wengi wanatamani kumuona mtoto huyu hivi amefanya nini kwenye hii video eh? So mtu anaamua kwenda kuitazama video ile kwa sababu tu kaona ndani kuna mtoto mwenyewe Dogo Sele, noma sana. So Dogo Sele naye pia ni mtoto ambaye amepewa uzoefu mkubwa sana na Steve Mweusi. Yeye anakuambia kwamba brother Steve alimchukua kitambo sana tangu enzi hizo akiwa na miaka 4. Yes, wakawa wanapiga kazi na nini. And right now Dogo Sele ana miaka kama 8 hivi. Yes. So huyu naye pia ni moja kati ya watoto ambao wana umaarufu mkubwa sana kibongobongo hapa kutokana na kufanya vizuri katika comedy. Utagundua kwamba huyu pia ni dogo mwenye kipaji kikubwa sana, ana confidence na imekuwa ni adimu sana kupata mtoto ambaye anakuwa na confidence ya kusimama mbele ya kamera, lakini pia kumeza script, yani kumpa story afanye hivi afanye hivi afanye hivi, alafu ukamweka mbele ya kamera akaweza kucheza kama inavyotakiwa. Ni kipaji kikubwa sana. Ukitaka kugundua hii ni kipaji cha watu wachache, hebu jaribu kwa mtoto wako, alafu utakuja kunipa majibu hapa. Noma. So Dogo Sele katika nafasi ya pili, na nafasi ya tatu imekwenda kwa Zuchu bana, Zuchu mtoto. Yeah, so huyu pia naye ni moja kati ya watoto ambao wanafanya poa sana kibongobongo na wanapendwa na watu wengi kinoma yani. Na kama ulikuwa umfahamu basi huyu ndo Zuchu mtoto, na kaitwa Zuchu kutokana na yeye kufanana na Zuchu kwa kiasi kikubwa sana. Amejizolea umaarufu sana hivi karibuni baada ya kufanya interviews kibao na media kubwa kabisa, mpaka Clouds Media washapiga interview na huyu mtoto bwana, na online TV kama zote yani. So huyu ni mtoto ambaye pia hachukui tu maarufu kutokana na kutembelea nyota ya Zuchu. No, huyu ana mishemishe zake bwana, lakini kipaji cha uimbaji hicho yeye hajataka kukikumbatia sana. Zaidi zaidi anafanya sana comedy pia. So huyu anafanya sana stand up comedy, anasimama mbele ya halaiki ya watu jukwaani, kitu ambacho watoto wengi sana Kinakuwa kinawashinda. Hata Maizumo nadhani sometimes huwa anakuwa na aibu aibu fulani hivi akishika mic, lakini mtoto Zuchu bwana huyu yeye ana confidence kama zote, ana uwezo mkubwa sana wa kusimama kwenye majukwaa mbalimbali, kwenye sherehe ambapo sehemu ambazo zina watu wengi sana, na akakamata mic akafanya stand up comedy na watu wakacheka sana. So hicho ni kipaji chake ambacho amejaliwa, ambacho kinamweka mjini pia na kumfanya awe na mashabiki wengi. That's why ameingia katika hii top 5. Na mtoto wa nne huyu ni Dogo Sila bwana. Dogo Sila naye pia tunamfahamu kutokana na namna ambavyo amekuwa na kipaji kikubwa sana. Kama ulikuwa umfahamu, basi Dogo Sila yeye anaimba bwana. Huyu ni msanii mzuri sana wa Bongo Flava, na kama ukitaka kuona kazi zake pita pale mjini YouTube, mtafute Dogo Sila, then utaweza kuona ngoma zake nyingi sana na video nyingi tu ambazo ameziachia official videos. So huyu naye pia ni mtoto ambaye anafanya poa sana katika Bongo Flava, anaimba vizuri sana. Ukitaka kuona kipaji chake kilivyokuwa kikubwa, pita tu pale YouTube mcheki Dogo Sila, then utajionea. Huyu naye kipaji hicho bana kiligunduliwa na baba yake mzazi ambaye ndiye amemuendeleza mpaka hii leo. Kumbuka kwamba baba yake mzazi pia naye ni msanii, japo hajapata kuwa na umaarufu mkubwa sana kama wa mtoto wake. So ndio maana nakwambia kwamba watoto hawa wao wamejizolea umaarufu sio wa kupewa na wazazi wao. Umaarufu huu kwa kiasi kikubwa wameutafuta wenyewe yao, na Dogo Sila wengi wanamfuatilia zaidi kutokana na kuimba vizuri, japokuwa umri wake yeye ni mdogo sana. Bwana. So mtoto huyu bwana amekamata nafasi ya 4. Na wa mwisho ambaye anatuhitimishia top 5 yetu ni Kansila. Kansila bana, huyu naye pia ni mdogo wake na Dogo Sila. So Dogo Sila ni mkubwa, Kansila ni mdogo wake. Naye pia ana kipaji kikubwa sana. Tunaweza sema kwamba familia hii ni ya watoto wenye vipaji, au sio? Yo, pia anafanya poa katika game ya Bongo Flava, naye anaimba vizuri sana. Yo, so baba yao mzazi nadhani ndo ambaye tunapaswa kumpa pongezi kubwa sana kwa kuwaruhusu watoto wake kuonyesha kile ambacho wanacho, then kuwashika mkono na kuwasogeza mbele zaidi. That's why right now wamekuwa wana ngoma nyingi tu ambazo tayari wamekwisha kuzifanya na Watanzania wamekwisha ona vipaji vya watoto hawa. So kwa upande mwingine wanaingiza pesa kutokana na ustaa wao, au sio? Yao, kwa sababu kibongobongo hapo bana ustaa unalipa. Hiyo ipo wazi. Ndio maana watu wengi sana wanatafuta ustaa, lakini kwa watoto hawa ustaa umekuja kama neema, si ndio? Yeah, so tuwape congratulations. Mimi naitwa Charles Skills. Hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Hebu subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Top 10 kama hizi pia huwa zinadondoka kila siku. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Kumbuka huwa tuna upload breaking news zote za burudani, lakini pia interviews na wasanii mbalimbali pamoja na watu maarufu all over the world.